Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika leo mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV nimekuwekea kisa hiki cha mfanyabiashara mwaminifu ambaye alisababisha mtu ambaye asiyekuwa Muislamu kusilimu. Hakika stori hii au hadithi hii ya mfanyabiashara ambaye alikuwa anaishi Sham, ambayo Syria ya leo, pamoja na Yahudi ambaye alikuwa mgeni kutoka Yemen, alisilimu kutokana na uaminifu wa mfanyabiashara huyu. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mpenzi mtazamaji, mfanyabiashara huyu ambaye alikuwa anajihusisha na kuuza nguo, siku moja akiwa na msaidizi wake pale dukani alimuaga kwamba anaenda kufuata mzigo wengine. Mfanyabiashara huyu kabla hajatoka pale dukani akamwachia maagizo yule msaidizi wake pale dukani, akamwambia nguo zetu zipo zisizokuwa na hila, yani zisizokuwa na aibu yoyote, lakini kuna nguo zetu zingine zina aibu ambazo hazifai mtu kupuuzia kwa thamani ya zile nguo ambazo hazina aibu. Haifai kumuuzia mtu kwa thamani ya zile nguo ambazo zina kasoro. Kwa hiyo mtu akihitajia nguo yenye kasoro, muuzie bei nusu ya kile ambacho tungeweza kumuuzia katika nguo ambazo hazina kasoro. Na akamuonyesha kabisa nguo ambazo zina kasoro na hazina kasoro. Yule mfanyabiashara akasafiri akaondoka kwa nia ya kwenda kufuata mzigo kule alikoenda, lakini alipofika kule akaambiwa kwamba mzigo umeisha. Mfanyabiashara akamuuliza yule mfanyabiashara mwenzake ambaye anauza mzigo kwa jumla, kwa nini unasema umeisha hali ya kuwa mimi na wewe tumezungumza vizuri na nilikwambia ninakuja? Yule mfanyabiashara akamjibu mfanyabiashara mwenzake kwamba hakika wewe umechelewa kuja, ilibidi uje jana, lakini umekuja leo hii, kinyume na vile ambavyo tumezoeshana. Huyu mfanyabiashara kutoka Sham akasema, imetokea bahati mbaya, kwa nini usingenivumilia? Akamwambia, kwa hiyo siwezi kupata mzigo mwingine? Akamwambia, ndiyo, siwezi kupata mzigo mwingine, Huwezi kupata mzigo mwingine mpaka baada ya miezi 6. Huyo mfanya biashara aliyemwacha ule kijana dukani ikabidi aondoke. Safari yake ilikuwa mbaya sana, kwa sababu alikuwa anawaza mzigo niliokuwa nao utabaki ndani ya mwezi au chini ya mwezi utakuwa umeisha. Nitakaa na familia yangu na watoto wangu bila kuuza chochote. Hii kwangu ni mzito sana. Akarudi hadi nyumbani. Mtoto wake wa kike akamtengea chakula, akamwambia sijisikii kula. Akamwambia sio kawaida yako kwamba umetoka safari ndefu na hujisikii kula. Baba akajibu kwamba nimekosa mzigo na nitakaa muda wa miezi 6 kupata mzigo wengine. Mwanawe akajitahidi kumwambia baba yake maneno ya subra. Baada ya pale, asubuhi yake yule mfanyabiashara akaenda dukani kwake ambako alimwacha msaidizi wake. Msaidizi wake wakasalimiana, akamuuliza vipi kuhusu biashara, akamwambia nimeuza nusu ya ule mzigo ambao umeuacha ndani ya siku kadhaa ambazo wewe umeniacha hapa. Akamuuliza vipi kuhusu zile nguo au ile nguo ambayo ilikuwa ina hila, yani ilikuwa ina kasoro. Akamwambia nimeiuza, lakini nimeiuza kwa bahati mbaya. Umeuza shilingi ngapi? Akamwambia nimeuza dirhamu 1000. Akamwambia si nimekuambia kwamba usiuze nguo yenye kasoro kama nguo iliyotimia? Akamwambia kweli, lakini baada ya kuuza na kuondoka yule mnunuaji ndo nikakumbuka uliniambia hivyo. Akamwambia hayo ni makosa makubwa na ni masali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kulivumilia hili. Akamwambia ninaweza kumpata huyo mtu ambaye umemuuzia? Akasema wakati ananunua alikuwa na haraka sana, anasema alikuwa anauwahi msafara wake, yani msafara ule ambao amekuja nayo ili aweze kurudi. Ehe, unamjua huyu mtu kabila gani? Akamwambia alisema yeye ni Myahudi. Akamuuliza sema tena, akamuuliza je, Myahudi huyu kutoka wapi? Akaniambia kwamba anasema yeye Myahudi kutoka Yemen. Akasema siwezi kulivumilia hili, nigee hizo pesa ambazo umezipata kutokana na kuuza nguo ile na nimfuate. Yule msaidizi akasema, yaani unatumia msafara huu, yaani unaandaa mnyama ili kuweza kumrudishia tu mtu ambaye sio Muislamu, alafu anakaa mbali kwa hii dirhamu 1000. Akamwambia ndiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sina cha kwenda kumjibu kutokana na hili, na ametuhimiza sana kufanya uadilifu. Yule mfanyabiashara akaandaa msafara wake na akaanza kwenda kumfuatilia yule Yahudi ili arudishe ile fedha kutokana na ile nguo mbovu ambayo ameinunua bila kujua kwamba ni mbovu. Alitembea usiku na mchana, na alikuwa kila akiukuta msafara anauliza, lakini aliuliza misafara kadhaa akashindwa kupata yule mtu ambaye anamkusudia. Siku moja akaukuta msafara fulani, akauliza, je, huu msafara unaelekea Yemen? Akasema ndiyo. Je, kati yenu hapa kuna mtu Yahudi? Yule kiongozi akasema, sisi sote unaotuona hapa ni Mayahudi.
Yule mfanyabiashara akauliza, kuna mmoja kati yenu ambaye alinunua nguo Sham? Yule kiongozi wa ule msafara wa Mayahudi akauliza marafiki zake au watu ambao wapo kwenye msafara ule, jamani, kuna yoyote ambaye alinunua nguo Sham? Akatokea Yahudi mmoja akasema, ni mimi hapa nimenunua nguo Sham. Akasema, hakika hiyo nguo ambayo umenunua sio nguo ambayo ilistahiki utoe kiasi kile, kwani nguo hii ina kasoro, ina aibu. Akamwambia, hapana, nguo hii haina aibu yoyote. Akasema yule mfanyabiashara akasema kwamba unayoyasema wewe, hata msaidizi wangu ambaye amekuuzia nguo hii aliiona kwamba haina kasoro, ila baada ya kuondoka akakumbuka. Kweli alivyoiangalia vizuri akakuta nguo haijatimia, sio kamili, ina kasoro. Yule mfanyabiashara akamwambia, chukua hizi hela zako ulizotoa kwa ajili ya nguo hii, na mimi nitakuwa nimeshasalimika. Yule Yahudi akashangaa akasema kwamba umetoka sehemu ambayo mimi ndio nimenunua nguo hii? Yule mfanyabiashara akasema ndio. Na yote haya umeyafanya mpaka umefika hapa kwa kutaraji nini? Akasema kutaraji radhi za Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Yule Yahudi akaendelea tena kuuliza akasema, hajakufundisha mtu yoyote? Akasema hapana. Yule mfanyabiashara akasema hapana. Huu ndio Uislamu wetu ambao ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa tuwe hivi, kwani kuna watu hata wakifanya biashara wanapunguza kilo na wanazidisha fedha, kinyume na utaratibu wa Uislamu ulivyokuwa unataka. Yule Yahudi alishangaa sana kutokana na mfanyabiashara na ule umbali ambao ametembea kuja kuirejesha amana. Alikuwa tuna uwezo wa kukaa kwa sababu yule mpita njia, na hata angekuja angemkatalia, lakini mfanyabiashara huyu alitembea umbali mrefu kwenda kurudisha amana. Kitendo hiki cha mfanyabiashara huyu kwenda kuirudisha amana kwa huyu Yahudi kutoka Yemen, Yahudi aliamua kufuata Uislamu na kusilimu. Mpenzi mtazamaji, hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi lakini chenye mazingatio pamoja na mafunzo. Ikiwa umepata mafunzo yoyote kupitia kisa hiki, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Pia mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la zaidi. Tukutane tena katika vipindi vijavyo, katika video zijazo biidhnillahi taala. Mpenzi mtazamaji, niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.